Hapa TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi nipo na Shani Bebe Star, mmoja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Nafikiri sio mara kwanza kabisa utakuwa unaona sura yake, lakini pia sio mara kwanza utakuwa unakutana na misemo ambayo anakuwa anayatumia labda kwenye kukushawishi wewe kama mtazamaji wetu kwa kumsikiliza. Habari ya kwako?
Nzuri.
Usalama upo?
Ndio.
Mia mia.
Kabisa.
Sawa, natamani tuende kwenye point straight tu bila kupoteza muda. Sasa hivi mnaandaa ngoma yenu ya Pips ambayo inaweza ikatoka muda wote kuanzia sasa. Mmekutana na wasanii wengi ambao labda waliwahi kuwa kwenye Kirui Bisoshi, ukizingatia Rich Kelo, KD Mnyama, Nyagdi na wengine. Furaha yako labda ipo wapi kwanza kwenye kukutana nao kwenye ngoma moja kwanza tena?
Kwa sababu tumefanya kitu kizuri na kina ushawishi mkubwa kwa watu.
Hiyo tu.
Ndio.
Labda pengine nikafikiria labda Shani anaweza kazungumza kwamba nimefurahi na angalau naweza nikatamani tena tukutane kwa wimbo mwingine tofauti labda na wa msiba.
Ikiwezekana unaweza wakafanya, maana ushirikiano ndo kila kitu.
Ukiwa kama mke wa CEO, ni taarifa gani ambazo labda unaweza ukazitoa kwa watazamaji au mashabiki zenu kulingana na namna ambavyo mnaweza mkawa mmewakutanisha wale wasanii wote ambao mliwahi kuwa nao zamani mpaka wakafikia labda kuingia studio kuimba, usumbufu nini, changamoto zilikuwaje kwanza, kwa namna ambavyo labda Nyago anaweza akawa alikuambia kukupa taarifa?
Kulikuwa kuna changamoto yoyote maana na mimi nilikuwepo. Yeah.
Kwa ilikuwa ni kupiga simu tu na anajitokeza pale mtu yoyote.
Yaani ni halali.
Mia mia. Sawa, tuishi humo. Kitu ambacho kipo mpaka sasa, asilimia kubwa watu ambao walikuwa pale location kipindi mnashuti walikuwa kama na vitu fulani hivi ambavyo labda walikuwa wanavitazama tazama, hawavielewi. Kwa kumtazama Shani wanatazama Dogo Zuu, kizingatia Shani kule, Dogo Zuu kama huku hivi. Ni kama mlikuwa hamna kwa ukaribu fulani hivyo ndo mmepanga, au kidogo mlikuwa hamna tu vibe labda ya kusogeleana nini, kuvaibika kule?
Vibe ilikuwepo lakini vile ndo tulivyopangwa. Yaani tulikuwa nafuatana jinsi tulivyoimba kwenye verse zetu. Yaani kama ndo aliimba wa kwanza, ananifuatia, anakaa karibu yangu. Ndio maana tulikuwa tuna karibu.
Ndio kwa maana mlikuwa labda mmoja kule mwisho mwingine huku.
Ya ndio.
Watu wakaanza kuzungumza labda kwenye kuunganisha matukio, labda wanavimbiana nini, brand brand.
Kwenye kazi hatukuwagi na tabia za kuvimbiana. Kama ni beef tunazifanya mtaani ama manyumbani, lakini kwenye kazi tupo serious na tunachokifanya. Kwa sababu bifu kwenye kazi hatuwezi tukafanya chochote. Ni kuharibu.
Lakini uwaga hizo hazipo, labda mkikutanaga studio labda kwenye kwanza inabidi wewe ndio uanze, alafu mimi nitaingiza sauti mwisho nini, nikiwa kama brand mama mke wa CEO.
Hakunaga brand kwenye kazi. Yaani kama mimi ndo nitaanza, kama ni yeye, yaani tunakaa kwa kutulia tu. Yeah.
Moja kati ya maswali fulani hivi kabisa ambayo nimesema nikikutanaga na Shani itabidi nimuulize, maana mtaani watu wanazungumzaga kwamba Dogo Zuu ni kama tunatakaga kumfananisha na Zuchu. Hivi Shani kama Shani labda uwaga anajiona kama anatakaga kufanana na nani? Msanii gani wa kike labda pengine Tanzania au nje huko?
Mimi Tanzania labda Nandy. Yeah, lakini tukimwangalia Zuu kwa muonekano wake kweli anataka mfanana na Zuchu. Kwa anastahili tu kuwa vile.
Utakuwa umeshawahi labda kuambiwa na mtu yoyote kwamba unafananaga Nandy au
Mimi naambiwaga tu sana, alafu tukiangalia Nandy ni mtu ambaye nampenda sana. Yeah, anapendaga uimbaji wake. Yeah.
kwa anaweza akawa kama mshawishi hivi kwa upande wako kwenye uimbaji kabla ya kuja kuwa Shani mwenyewe ambaye labda tunaweza tukawa tunamfahamu kwa siku ya leo?
Yeah, wasanii walionishawishigi mimi mpaka nikawa Shani kwa mpaka kwa sasa nilikuwa namfuatiliaga sana Nandy na Shilole. Yaani mimi tokea ningali mdogo mpaka niliwahi kubadili jina nikawa najiita Shilole. Yaani nikipita hivi Shishi Bebe anapita. Yaani mimi nyumbani kote wanitagi jina langu. Nakuwa tu nani Shilole, Shishi Bebe, ndugu zangu, lakini ndio hilo jina bado lipo mpaka leo.
Mpaka leo.
Yeah.
Mpaka leo ukifikaga nyumbani wanasema Shishi baby huyu.
Yaani Shishi Bebe anafika, hasa mashangazi zangu, baba zangu mdogo, wadogo zangu.
Yes, ni kitu gani ambacho labda unaweza ukawa ulikuwa unakitamani sana kwa upande wa Shilole?
Yaani mimi nilikuwa natamani sana kuwa mwimbaji. So ndo nilikuwa nawafuatilia sana Shilole na Nandy. Yeah.
Shilole alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anacheza sana tofauti labda na Nandy. Hiyo pia inaweza ikawa ni moja ya ushawishi wako kwake au ipo vipi?
Yeah, inaweza kuwa ni nishawishi kwangu kwa sababu msanii anatakiwa vyote avimiliki na avijue. Kucheza na kuimba inatakiwa tuvijue sisi wasanii wa kike. Yeah, maana kuna vitu vingine vinatufanya kama kwenye wimbo tunaimba kitu ambacho kinachezeka. Sasa mfano mimi sijui kucheza. Sasa kuna maana gani mimi kuimba kitu cha kuchezeka? Kwa inabidi mimi nijifunze kucheza ili niwape ushawishi watu wengine wanaonitizama mimi.
Sasa hivi Shilole ambaye tunamzungumzia kabisa ambaye ni official kwa sasa kidogo ni kama amepoapoa, hachezagi tena sana. Lakini pia ukizingatia kwa upande wako ni kama hauchezagi chezagi sana. Unakuwa sio mtu kwamba ambaye anapenda sana kufanya zile challenge za kucheza nini. Tofauti labda na Zuchu ambaye tunamuona na dance dance, lakini pia kwa upande wa Dogo Zuu anakuwa na dance sana nini, ma challenge anacheza. Hii labda ndio ipo kiuhalisia, Shani atakagi kucheza sana au ipo vipi?
Mimi sio kwamba sitakaji kucheza sana. Mimi kwenye vitu vyangu navyovipenda na napendaga sana kucheza. Yaani niko nacheza na niko naimba navipendaga, lakini najiangaliaga mimi ni mtu gani kwa sasa. Mimi natizamwa na watu wengi. Kwa hiyo siwezi nikafanya vitu vingine vikaja vinishushie mimi thamani yangu. Lakini kucheza najua na napendaga sana kucheza.
Ah, mbona Dogo Zuu anachezaga sasa na anatazamwa na watu wengi
Yeah, sawa, natazamwa na watu wengi lakini mimi naangalia nafasi yangu.
au mama?
Sio hata mama. Mimi naangalia tu nafasi yangu, mimi ni mtu gani. Kwa hiyo ndo maana sipendagi kucheza.
Kwa kuna namna fulani labda mtu akiwa anacheza cheza sana pengine anaweza akashusha thamani yake au
Kuna vitu vingine vinafanana na watu. Kwa mimi nije kucheza hadharani ama nichukue simu nicheze, alafu niposti. Watu wakija kuangalia mbona mtoto afanani na hivi vitu, alafu anavipenda sana kwa nini? Hata kama mtu alikuwa ananiweka kwenye thamani ya juu, kupitia hicho kitu nitakachokifanya thamani yangu inashuka kabisa. Maana nakumbuka kuna kipindi naolewa. Niliwahi kuchukua clip yangu nikajirekodi na cheza, alafu nikaposti Instagram. Ili nilikuwa najirekodi nyimbo ya Musa. Nilivyoposti vile comments zilikuwa nyingi sana. Yaani mpaka nikachukua hatua ya kuchukua ile clip nikaifuta. Lakini nani alichukuaga akaiposti? Alikuwa nani ule? Alexander. Alichukua ile clip akaiposti. Eti alichoandikaga sasa. Hicho ndo kinikataga mimi mudi na moyo mpaka sasa hivi sipendagi tena kucheza.
tena kucheza.
Yeah.
Na unakuwa sio mtu kwamba ambaye anatakiwa kucheza labda sehemu yoyote ambayo inaweza ikawa kwenye maonyesho, au unakuwa tu ni mazima kabisa utakaje kucheza hata iwe show ya aina gani.
Yaani hata iwe show nitaimba, kama ni kutikisika nitatikisika kawaida, lakini kucheza kama nilivyochezaga ile nyimbo ya Musa alafu nikaposti, siwezi nikachezaga tena vile.
Wanasemaga kutweak, sijui kukata maono, ndio hivyo Alexi?
Aliandika kwamba kilichojiri mchepuko Nyagomani akatika maono hadharani, sasa vitu kama vile mimi mpaka kwa sasa yani sipendagi tena.
Haupendagi tena vijirudi.
Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni GA Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nipo na Shani Bebe Star, mmoja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Nafikiri unasikia kitu ambacho anakizungumza kwa sasa ni kwamba si msanii wa kucheza cheza, kwa mambo ya kucheza cheza na waachia wengine. Lakini pia kitu ambacho nimekigundua kwa hapo ni kwamba wale wasanii wote ambao labda pengine wanamiliki watoto wanakuwa sio watu wa kucheza cheza, ukizingatia Huba, ukizingatia Edwin, kitu kama na hiko labda kinakuwa kinajitokeza labda kulingana na namna ambavyo sasa hivi mnaweza mkawa mna watoto, pengine kesho unaweza kukutana na hizo video, au ipo vipi kwanza kwenye kuielezea kwa wengine tofauti na wewe?
Mimi kitu ambacho ninaweza nikakielezea kwa sasa, twende kwa Edwin. Edwin hajui kucheza, Uba naye hajui kucheza, lakini mimi nikiamua hakuna kinaweza kanishinda kitu, mfano kucheza. Najuaga sana kucheza. Yeah.
Kwa hautaki tu.
Sitaki tu kwa sababu kulinda heshima yangu.
Ukichezaga tena labda pengine unaweza kukutana na upepo mwingi ambao unaweza kusababisha maneno.
Yaani mimi ka kitu kadogo tu kwangu ni kitu kikubwa sana. Yaani mimi sijui kama niliumboga ya damu gani. Naweza nikafanya kitu mimi nikaona kwangu ni vizuri, lakini kwa watu wengine ikawa gumzo. Kwa ndo maana sitakagi tena.
Sawa, kitu ambacho kipo mpaka sasa ni kwamba Follow tumzungumzie kidogo kama ni msanii mkubwa, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu na wanakubalika na wana mashabiki zao. Amesema labda angalau mimi nataka kuwaita madada kwenye kutengeneza kitu cha kuendeleza sanaa. Akaandika nini, akaposti status huko, nahitaji madada wote wa kempu. Labda pengine wangeingia studio kwenye kufanya sanaa kwetu, labda kuchangamka. All Stars ya wasanii wa kike ameifanya na wasanii baadhi wamejitokeza kwenye kwenda kuimba, ukizingatia wa Madam Teddy, sijui wa Girl White, sijui wa Singomaza. Lakini kwa upande wa familia ya Kirui ni kama hajatokea hata mtu mmoja. Ni utaratibu ambao labda mmejiwekea labda kwenye kuweka tuseme kibambazi hivi ukuta, au ipo vipi hamwezi mkashirikiana na hao wengine?
Hiyo taarifa mimi nilipataga, lakini nilikuwa sijui ratiba ya kuingia studio. Alafu mimi kama mnavyojua mimi sijibebi. Labda wale walifanya kupata hiyo taarifa na wakajielekeza kwenye kufanya hicho kitu, lakini mimi nabebwa. Siwezi nikafanya kile kitu na mume wangu hajui. Mimi naweza nikaamua nafanya kitu, baadaye ikaja kuwa shida kwangu.
Maana mume wangu hapendagi dharau. Kwa sababu kitu kama hiko mimi nikikifanya yeye atadai kwamba namdharau. Kwa ndo maana sikuendaga.
Hapo unazungumzia kwanza swala la mume na mke, sio kwamba ni swala la CEO na msanii wake.
Yaani hata yani kwenye yani ndo kwa mfano kama Zuu. Yeye naye hakufanya hivyo kwa sababu walikuwa hawajatoa taarifa na walikuwa bado hawajamruhusu. Kwa hapo tupo kwenye wanandoa na kwenye kazi pia.
Kwa Follow alitakiwa labda kumface Nyago kwenye kuandaa shughuli kama na hiyo, sio kwamba unapanda tu status na kuandika alafu kesho kesho kutwa umuone Shani Dogo Zuu.
Kwanza angefanya hivyo ingekuwa na urahisi sana kwake. Maana kwa yeye kuongea na mume wangu ni kitu cha kawaida sana. Alafu mume wangu ni muelewa.
Labda pengine aliona labda nikiweka tu status hapa inaweza kawafikia watu wote na wengine wanaweza wakashare angalau na ikawafikia wakapata hizo taarifa na wakajitokeza, kwa kuwa labda mimi angalau najulikana kama msanii hivi, lakini pia tofauti na hivyo nina ukaribu na wasanii kama wote.
Kwenye kusema sasa ndo kulikuwa ugumu. Kwa sababu mume wangu ana wafans wengi sana nani WhatsApp. So kila status anayoiangalia labda akuiona.
Kwa labda ikitokea wanatamani angalau kufuta verse ya mtu yoyote ile ili waweke ya Shani na Dogo Zuu, mnaweza mkajitokeza kwa sasa au ipo vipi? Ndio ishakuwa piga huo.
Sijui. Sasa awatoe wale wengine kwa nini?
Imechelewa. Au angalau waongeze beat nini iwe ndefu.
Labda sisi tuna majina yetu, lakini wao bado wanajitafuta. Kwa hiyo wafanye tu kile kitu kitatuwakilisha tena sisi.
Pengine kwenye kuongeza uzito sasa Shani anaingia, Dogo Zuu mle ndani nini?
Hata hivyo itaongeza uzito, maana watu watakuwa wanalizungumzia sana, mbona sijamuona fulani humo? Uzito pia utakuwepo.
Kwa labda tunaweka uzito gani sasa kwenye kulizungumzia kwa hapa? Tunawaambia watu nini, watu ambao wamejitokeza studio pale na kuimba? Wale wasanii ambao labda pengine unahisi kwamba pengine anaweza wakawa hana uzito.
Uzito upo na kila mtu na ubora wake. Yeah.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na hiyo idea kabla ya kwenda na mambo mengine. Unahisi labda Follow atakuwa amefanya poa labda kwenye kualika wasanii kama wote wa kike hivi wajumuike kwenye kuimba wimbo ambao pengine unaweza ukachangamsha kempu, au labda atakuwa amefanya kwenye kusogeza channel ya kwake labda. Ha? Pengine ambavyo inaweza ikawa labda imepoa. Wewe mtazamo wako labda kwamba upo vipi?
Mimi kama ninavyoona, so akufanya hicho kitu kwa sababu ya kusogeza chaneli yake. Chaneli yake ni nzuri tu, lakini mi ninaweza nikamsupport sana yeye kufanya kitu kama hicho kwa sababu anatusupport sisi wasanii wa kike. Kwa sababu ukiangalia kwa sasa wasanii wa kike sasa hivi hawafanyi kazi za kuwatambulisha kama wao ni wasanii. Wanaofanya kazi siku hizi sana ni wanaume. Kwa kitu kama hiko ni kizuri sana alichokifanya kwa wasanii wa kike.
Hivi kikawaida labda msanii yoyote ambaye anaimbaga akijitokeza na kusema kwamba anatamani angalau madada wote ambao wanaimba hapa kempu waje tuingie studio na tufanye kazi yote ambayo inaweza ikatambulisha kempu, unaweza ukajitokeza? Au labda unakuwa unaangalia brand alafu unaangalia labda pengine malipo nini,
Kwenye kazi ya mtu waga angali brand. Yeah, naweza nikafanya.
unaweza ukafanya.
Ndio.
Kwa Follow ameshakosea hapo kwa kuwa kumcheki Nyago. Hii hapa ni GA Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nazungumza na Shani Bebe Star, moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Nafikiri unasikia kitu ambacho amekizungumza. Behind the camera kwanza nipo na Alex Alk OG huyo hapo. So kipi ambacho unaweza ukashare na watu ambao wanatutazama kwa wakati huu cha kuambia?
Mimi cha kuwaambia waendelee tu kusupport wasanii wa kike. Maana wasanii wa kike kwa sasa hivi wanaofanya music ni wachache sana. Alafu wasanii wa kike naweza nikawashauri kitu, yaani washaamua kujiingiza kwenye sanaa, inabidi wakuwe majasiri na wakifanya kazi wawe natendea ile kazi yao yani vyema kabisa. Yaani wasikuwe najibana bana, yani kwenye music mtu hatakiwi kujibana. Yaani anatakiwa awe huru. So mnamuona kama Zuu. Yaani vile ndo msanii anatakiwa kuwa. Hicho ndo naweza nikawashauri wasanii wa kike.
Siri ya mtu kutaka kuwa kama Shani au kuwa kama Dogo Zuu, inabidi afanye nini msanii wa kike? Inabidi awe vipi kwanza? Yaani ili uitwe Shani, sasa mimi ndo Shani au mimi ndo Dogo Zuu, inabidi ufanye nini?
Yaani unajua, yani sisi ni watu, yani mimi na Zuu ni watu wawili tofauti. Alafu ukizingatia mimi na yeye kila mtu ana akili yake. Kwa kila mtu anajitengenezea, yani sijui niseme nini.
Ili mtu aitwe Shani inabidi awe ameshapitia mangapi, ameshafanya nini na nini na nini, na mpaka sasa labda anatakiwa kufanya nini ili uitwe Shani sasa.
Yaani so mpaka kupitia, yani matukio yako ndo yanakutambulisha wewe kama msanii. Yaani mimi nilikuwaga sina maajabu yoyote.
Lakini nilitrend tu kwa kazi yangu ilinitambulisha mimi.
Kwa tumpe siri sasa mtu ambaye anatamani kutrend kama wewe.
Siri ni kazi yake tu ndio itakayomtambulisha yeye.
Sio kwamba inabidi aolewe na msanii kama Nyago.
Mimi kabla mbona mimi nilianza kuvuma kabla sijaolewa. Kuolewa
Lakini kuna namna iliongezaga kitu kama jina hivi, brand.
nini?
Kuolewa na Nyago.
Kuolewa na Nyago ndo jina langu likaongezeka. Kwanza mimi niliona kuolewa na Nyago ndo nimezidi kuzima.
Kona kubana.
Ananibana kwenye mambo mengi. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni GA Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Hatuna mengi ya kuzungumza. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza Shani Bebe Star Shilole huyo. Sasa hivi tunaruhusiwa kukuita Shilole au tuishie hapo?
Jina la zamani hilo.
La zamani, tukuite nani?
Shani tu ndo.
Shani kama Shani. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.